Labda nichukue fursa hii kwanza kusema kwamba leo SIDO tuna tukio kubwa muhimu la kushughulikia swala la moja la kipaumbele cha SIDO ambacho ni swala la vifungashio kwa wajasiriamali. Leo tuna washa baina ya watengenezaji vifungashio na wajasiriamali ambao wanatengeneza bidhaa za vifungashio. Lengo kubwa ni kuangalia ni kwa jinsi gani sasa swala la vifungashio kwa wajasiriamali litaweza kupata mwarobaini wake. Na mwarobaini huu tunasema uko katika pande tatu. Pande ya kwanza ni ya wazalishaji wa vifungashio kupata taarifa sahihi ya nini mtumiaji wa kifungashio anahitaji. Lakini pia kwa upande wa wajasiriamali kwamba kupata taarifa kwamba vifungashio hivi vinapatikana na uwezo wa kuvipata ukoje, na pia kutengeneza mtandao au jukwaa ambalo litawaunganisha watengenezaji bidhaa na wa vifungashio. Lakini pembe ya tatu ni SIDO. SIDO akiwa ni mdau mkubwa wa kuratibu na kusimamia viwanda vidogo, anachukua jukumu sasa la kuwaunganisha. Tukumbuke mikutano hii ya kuunganisha wazalishaji na wanunuzi ni muhimu sana kwa sekta ya viwanda vidogo. Kwa hiyo SIDO inachukua jukumu lake sasa la kuhakikisha kwamba watu wa pande mbili hizi wanaungana. Lakini aliishii hapo tu. Tunataka tuje na mkakati ambao utakuwa ni mtambuka, ambao sasa kwa mwanzo tutaanza na viwanda hivi ambavyo tulialika viwanda 11 vya wazalishaji wa vifungashio wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na hata wa mkoa wa Pwani. Lakini sasa huu ni mwendelezo sasa. Tutakuwa tuna jukwaa la mtandao, la kimtandao ambalo sasa litatoa fursa kupitia tovuti ya SIDO, kupitia mitandao ya jamii kuwa na taarifa kati ya pande hizi mbili na kuweza kutatua changamoto ya vifungashio, hasa utofauti au aina tofauti za vifungashio kulingana na bidhaa zinazozalishwa nchini.
Kama msimamizi wa kituo cha ufungashaji na vifungashio SIDO Dar es Salaam, tunajaribu kuhimiza wajasiriamali kutumia vifungashio ambavyo ni sahihi katika kufungasha bidhaa zao. Na ni kwa nini tunasema vifungashio sahihi? Wamekuwa wanalalamika kwenye majukwaa kwamba ipo changamoto kwenye vifungashio, na changamoto hii inatokana kwamba hamna vifungashio ambavyo vinakidhi mahitaji yao. Ni kweli, kwa sababu ukiangalia katika upande wa chupa, tunacho kiwanda kimoja tu ambacho ndio kinachozalisha vifungashio vya chupa, ambapo hii kiwanda chenyewe unakuta kinazalisha kwa ajili ya vinywaji zaidi. Kwa hiyo ukija kuangalia chupa kama kifungashio ambacho ni muhimu na ambacho bidhaa inaonekana kama inakuwa ni bora zaidi, hawawezi wajasiriamali kupata, na wanachokipata sokoni ni zaidi ni plastiki. Lakini hatusemi kwamba plastiki ni mbaya, kwa kuwa bado zinafungasha bidhaa mbalimbali na bado bidhaa zinabaki na ubora wake. Lakini sasa kwa nini tunamwambia huyu aangalie kifungashio sahihi? Vipo vifungashio ambavyo tayari vilishajiweka sokoni, kwa Kiingereza tunasema zilishajiposition. Kwa mfano kifungashio cha nyanya, ninavyosema tomato paste, natumaini kila mtu anajua hicho kifungashio kilivyo. Lakini kifungashio hicho hicho unaweza kukuta kimeweka asali, kifungashio hicho hicho kimeweka mafuta ya nazi, mafuta ya kula na kadhalika. Kwamba uhitaji ni mkubwa, lakini kilichopo sokoni hakuna namna, inabidi tu watumie kile watakachokutana nacho. Hapa ni kwa wazalishaji ambao wako katika miji yetu, lakini ukienda vijijini inakuwa ni mbaya zaidi, kwa kuwa kitu kama unajua asali inavyowekwa kwenye zile container nyembamba, tunasema ni zile za boto, lakini unaweza ukakuta kwamba kifungashio hicho hicho kimewekea kitu cha mfano kama spices. Sasa unajiuliza kweli hiki ni sahihi kwa ajili ya hii bidhaa? Lakini yule mjasiriamali bidhaa yake ni bora na hakuna kifungashio ambacho anaweza kukutana nacho zaidi ya hicho kilichopo sokoni. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba hawa wazalishaji ambao tumewaita wanaweza kutumia fursa ambazo sisi SIDO tunazo, ukizingatia kwamba tupo mikoa yote Tanzania, na kwa kupitia mikoa yetu tunaweza tukafungua kule maeneo ambao wanaweza wakauza vifungashio.
Ni kwa ajili ya kuwasogezea wajasiriamali, na bado tuna mpango wa kwenda hata katika wilaya. Hii ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wote walioko vijijini, kwenye wilaya mbalimbali, hata mijini, basi waweze kupata vifungashio sahihi na kwa ajili ya kuweza kufungasha kisawasawa.